So niko na mgeni ambaye kwanza ningependa achukue nafasi hii. Utakaribia microphone vizuri. Ningependa achukue fursa hii kuweza kujitambulisha kwanza.
Kwa majina naitwa Winnie Matilda Njeri.
Utaongea kwa sauti kidogo.
Okay.
Unaitwa?
Winnie Matilda Njeri.
Winnie Matilda Njeri, unatokea wapi?
Nimetokea Loitoktok, Umasaini.
Oh, wewe unatoka all the way from Loitoktok.
Yes.
Sifa za Loitoktok ni nini? It's known for what?
Ng'ombe, maziwa. Nilijikuta kwa wenyewe, mimi sio Masai.
Naelewa.
Yeah.
Ni ile hali ya utafutaji, ukajipata huko maeneo ya Loitoktok. We are happy to have you here.
Thank you, and I'm so humbled to be here.
Okay.
Yeah.
Labda tuanze na safari yako katika maisha baada ya kumaliza kidato cha nne. What was your dream?
My dream was to become a nurse. Yes.
And then
Shit happened
what happened?
a lot. Yeah.
I would like to hear.
So when I finished my school, first and foremost, mimi nimelelewa na stepdad, which is sikuwa najua kama ni stepdad. Nilikuja kujua ile wakati ambao nilifaa kufanya kidato cha nne. Sasa ilikuwa siku ya Jumatatu, nilitumwa nyumbani nikaendee pesa za kurejista mtihani wa kitaifa. Nikaenda nyumbani, ilikuwa masaa ya saa 5 ya asubuhi. Nikaenda, nilikuwa nasomea day school. Nikaenda nyumbani nikampata ambaye nilijua ni baba yangu. Nikampata nyumbani, mama hakuwa. Nikamwambia nimetumwa pesa ya mtihani. Akanifokea sana na sauti ya juu. Akaniambia nitoke nje, yeye hana pesa. Na wakati wenye amelipwa ningejua, kwa sababu alikuwa anakuja nyumbani na shopping. Kwa hiyo jana yake alikuwa amekuja na shopping, so nilikuwa najua ako na pesa. Kumuuliza hivyo akanifokea, akaniambia nitoke nje. Jirani, tulikuwa tunaishi kwa plot. Nikaingia kwa jirani, kuna shosho alikuwa hapo karibu. So nikaingia kwa hiyo nyumba yake na machozi mingi sana, nikiimagine sitafanya mtihani. Ndio, yani akiwa kwa rumu yake akimuongelesha baba atasikia. Akamuuliza kwa nini hujalipia Winnie mtihani na unajua hii ni mtihani ya kitaifa.
Yeah.
Aliinua sauti akasema haizi somesha mtoto ambaye si wake. Na mahali penye nimefika naweza nikapiga umalaya nijisomesha.
Alisema hivyo kwa mdomo wake?
Wallahi.
What?
Nikasikililia hapo, kumbe si baba yangu. Nilikuwa napitia mengi sana, lakini nilikuwa najiuliza kila siku mbona. Tukienda
Ngoja, awali ulikuwa hujajua kwamba sio babako.
nilikuwa sijui, mama hajai niambia.
Wewe umezaliwa, umegrow up ukijua huyu ni babako.
Ya, sasa mimi nikigrow nilimkuta yeye ndiye baba, kumbe si baba yangu. Sasa akasema kimo changu cha umri kimefika, naweza nikapiga umalaya nilipe mtihani.
Yaani alitamka hivyo kwa mdomo wake.
Wallahi na hapa na jina la Mungu.
That is sad.
Ndio huyo shosho alikuwa Mkamba, akamuuliza kwa nini unatoa maneno makali kama hayo? Kwanza akasema asiwahi itanishwa na mimi. Akasema tuko na dada mkubwa, mimi ndio wa pili. Kwa hiyo akasema Winnie, na that time my sister was married to a Tanzania man, alikuwa anaitwa Osie. Akamwambia Winnie na bibi ya Osie si watoto zangu, na sina pesa ya kulipa mtihani.
Huh?
Na kutoka hiyo siku awe anaitanishwa na mwenye amenifuata. Nilijawa na machozi sana, kwa sababu kuna mengi nilikuwa napitia nyumbani ambayo sio ya kawaida.
Ndio.
Nilikuwa ninajiuliza maswali sometimes. Mbona sometimes huo baba alikuanga AP. Akikuja asubuhi, alikuwa shift ya usiku.
Ndio.
Akikuja asubuhi atakuja na hasira, atanigonga. Yaani hakuwa anakosa makosa. Sijui nguo inaonyesha, sijui tukikunywa chai nimejipaka, sijui kamisi, yani I used to put on petticoat. So maybe ni refu kuliko dress, instead of telling me in a way that kama mtu na baba yake ni kofi. So
So yani ulipata unyanyasaji ukawa unajiuliza mbona?
ikifikia ni kichapo hakikuwa cha kawaida.
Samahani, mam
Mom is real. My mom, she's my real mom.
Wakati ambapo haya yakifanyika ulimwambia mamako?
Alikuwa anaona. Lakini nimekuwa nikijiuliza maswali mpaka leo hii sijawahi pata jibu.
Na mamako
Kwa nini hakuwa anaongea na hakunitayarisha? Unajua angeniambia siku moja huu baba, wakati nilikuwa mkubwa, angeniambia siku moja ukiona huu baba anafanya hivi na hivi ujue si baba yako.
Jua. Okay, nitakuuliza hivi. Ulipomwambia kwamba amekutamkia hiyo kwamba hakupatii pesa za kufanya mtihani, ufanye umalaya. Alipokuambia hivyo, ulimwambia mamako?
Yeah.
Mamako alifanya nini?
Mamangu hakuwa, alikuwa ameenda sokoni. So nikamngoja, alikuwa 1 hour afike. So nilikuwa
So alipofika ulipomtamkia alichukua hatua gani?
alinyamaza. Aliniambia nisimuulize maswali na akaniambia nisimwambie kitu chochote.
Hakuna kitu alifanya.
Nikaondoka nikarudi shuleni. Japokuwa nilikuwa mwanafunzi mwerevu, singefanya mtihani.
So hiyo nafasi ilienda hivyo.
Yeah.
Ulipata kumuuliza mamako kuhusiana na babako ni nani?
Nilikuwa na machozi sana kwa sababu nilianza kukumbuka kumbe huu baba huwa ananipiga bure, huwa ana, yani mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika, kumbe si baba yangu.
Na ulimuuliza mamako babako ni nani?
Nikamuuliza baba yangu ni nani?
Akasemaje?
Akaniambia nisimuulize maswali na ninamjua.
So mpaka leo hii hujui babako ni nani? Ilikuwaje, ulimjuaje?
Ilipofika 2020 nishakuwa mtu mzima, nishachukua kitambulisho. Ndio sasa nikaenda nyumbani. Japokuwa mama yangu alikuwa hivyo, my mom is a don't care. Hata kama alikuwa hivyo, sasa sikuwa na rafiki, sikuwa na boyfriend, sina nani, sina baba, sasa nilikuwa very lonely. I had to fix my relationship with mom. Sasa ikawa naenda nyumbani lakini bado nina majonzi. Na kulingana na venye ni walinilea, ni huyo baba alinitia uoga sana. Kwa hiyo hata kama kuna kitu inaninyanyasa, singesema.
Okay. So mamako hatimaye ulimbembeleza paka akakwambia babako ni nani?
Sikumbembeleza. Aliniambia nimuondokee na nisiwahi mwambia hivyo tena.
Aha. Sasa ulimjuaje babako?
Na she's a typical African mom.
Ndio nataka kujua.
Kwa hiyo mimi nikatulia. Yeye mwenyewe ni yeye amekuja kuniambia. Sasa wakati maisha yamekuwa magumu sana. Alafu pia way back niliwahi pata accident moja kali sana. And I was with my brother who is a step brother.
Aha.
Akakufa immediately.
Oh, pole.
And later on nikakuwa blamed for the death. Nikaambiwa nilitumwa na mama yangu.
Pole. Pole sana. Let's take a break kidogo. Pole dadangu, story yako kwa kweli inagusa.
Nyumbani kulikuwa hakuna amani. Sasa kuna dadake, kuna ndugu yake mama yangu ambaye mke wake alinichukulia kama mtoto wake. Sasa nikiwa kwake nilikuwa najihisi niko nyumbani. Lakini huo muda uncle alikuwa anakunywa pombe sana.
Uncle yako. Aha.
Lakini hiyo haikuwa inanijalisha. Bora yake natafuta amani.
Aha.
Sasa hiyo siku nikaondoka mimi peke yangu. Nikasema nimeenda kwa uncle after Christmas. That is New Year, ndio sasa nifanye mtihani.
Aha. Mwaka wa 2000 na Aha.
Na 17. Nikaondoka. Wakati wenye niliondoka nikamwambia mama yangu nataka kwenda. Lakini singemwambia nataka kwenda kwa nini, kwa sababu nikimwambia kwa nini atanipiga. Kwa hiyo nikamwambia nataka kwenda ku celebrate New Year with my cousins. Lakini hiyo haikuwa sababu kubwa. Ilitaka tu nitoke nyumbani nipate amani. Wakati niliondoka mama yangu akaninyima fare, akaniambia yeye hana fare na nisiende kwa wenyewe. Nikasema nitaondoka mguu. Wakati wenye niliondoka nilijua nimetoka peke yangu. Sasa ndugu yangu bro ambaye ni brother peke yake, hakukuwa na mwingine. Akanifuata. Nikiwa in like 2 minutes nikamwona nyuma yangu ananifuata mbio sana, tulikuwa karibu sana. Akaniambia nimngoje. So nikamgoja, nikamwambia ni akaja, nikamshika mkono tukaenda. Kwa sababu alikuwa analia ananiambia nisimuache. Ujue tunaenda miguu. Sasa wakati wenye tulikuwa tunaenda sasa kwa auntie, it's a walking distance na ni mbali kidogo. Sasa kuna mahali tulifika, kuna gari ilipita. Kupita, ndugu yangu alikuwa mdogo bado, alikuwa na miaka 8. Kuna gari ilipita kama Nissan hivyo, ikaangusha karatasi ya biscuit. Yani siwezi kumbuka brother yangu alinitokaje kwa mikono. I was the last person kumshika na mikono. Akanitoka kwa mkono akaendea ile karatasi ya biscuit kwa sababu alidhani ni biscuit.
Na kumbe kulikuwa na personal car nyuma inakuja ina speed way, na ilikuwa inaendeshwa na mlevi mwanamke during that holiday.
What? Aha.
By the time sasa nikasikia inajaribu kufunga brake, gari kupita, sasa nikaona bro ako kwa barabara, nyuma kuna gari, sasa nikakimbia nimsave, nimsukume the other side. Sikufika. By the time nifike alikuwa ashagongwa tayari, na mimi pia nikagongwa hapo hapo. Sasa sikujua nini kiliendelea. Nika lose memories for 6 months. Sikuwa najua kwetu, sikuwa najua mama yangu, sikuwa najua nyumbani, sikuwa najua hata ungeniacha mahali popote, singejua kwa kwenda. Na kumbe hapo hapo ndipo ndugu yangu alikufa, na nilikuwa wa mwisho kuwa na yeye. Kwa hiyo kumbe hapo hapo ndipo alipelekwa mochari na mimi nikapelekwa ICU. After a period of 6 months, kumbe ndugu yangu alikufa, mazishi yakafanyika na sikuhudhuria na sikujua.
Ndio.
Niko admitted hospitali na hawakuniambia. Wakati niligongwa niko na
Alama kichwani.
sasa wakati niligongwa ubongo ikakuwa damu imegandia kwenye mishipa. Kwa hiyo I was not thinking at all. Kwa hiyo sikuambiwa at the time, wakangoja mpaka nipone. Nikapelekwa KCMC Tanzania kwa sababu Kenya walishindwa. Wakati nilikuwa Kenyatta wakanipeleka Kijabe. Kutoka Kijabe nikapelekwa hospitali yenye iko huko Loitoktok district. Kufika Loitoktok madaktari wakasema, wakamwambia mama yangu sasa anunue kamba, kwake kumekuwa na wazimu, kwa sababu imeonekana wao wameshindwa. Ndio wakati wenye sasa nilikuwa nakuwa discharged kama wazimu. Hata hospitali sikuwa najua niko hospitali, kwa sababu nilikuwa naulizwa niko wapi, lakini sijui niko wapi. Alafu nilikuwa nimeinama hivi, kichwa ilikuwa inaniuma sana. Sasa wakati tunachukua dawa twende nyumbani, kama naenda kama mwendawazimu, sababu madaktari walinishindwa, madaktari wa Kenya. Wakati tunachukua dawa ndio daktari anamuelezea mama yangu anunue kamba, ashabeba wazimu huyu, hatawahi jijua tena, yani ni hivyo. Sasa kuna mtu ambaye alisikia akamwambia mama yangu hapo nje tulipotoka, sasa tunaenda nyumbani, huyu mtu akatufuata akatuambia hapana, kuna hospitali najua ambacho mtoto wako atasaidika. Mama akaambiwa achukue referral, sasa twende Tanzania.
Akapewa.
Akapewa referral, tukaenda Tanzania.
Mkaenda Tanzania. Aha.
Kufika Tanzania nikafanywa brain ya Moshi,
Dar es Salaam ama? Aha. Moshi kwa sababu ndio jirani.
KCMC.
Aha.
Nikafanywa CT scan ya brain, ndio ikaonekana damu imegandia kwa ubongo, na nafaa kufanya operation ya, because I had 45 minutes only, na mbele yangu kulikuwa na watu 1600. Kwa hiyo nikarukishwa watu wote, they saved me, nikafanya operation. Ndio sasa nikaanza kufikiria. After the operation nilitolewa damu pint 3 kichwa. Yeah.
Na ndio sasa ukaanza
Ndio sasa nikaanza kujijua. After ya kwanza nilitolewa, ya pili, ya tatu sasa. Sasa ndio nikaambiwa sasa nitaanza kukua sawa.
Aha.
Ndio nikaangalia nikaona niko hospitali, nikaanza kumuuliza mama yangu, before nifanye operation I could tell even mama aende nyumbani because sikuwa najua ni nani. Nilikuwa nauliza nini anafanya hapo kila time. I could not recognize anyone.
Aha. But now baadaye ukaanza kupata sasa kumbukumbu.
After that nikaanza kupata kumbukumbu, nikaanza immediately nikauliza tuko wapi. Ndio mama akanitoa akanipeleka hapo hivyo mahali kuna hiyo kibao ya Christian Medical. Ya, akaniambia tuko Moshi, ambapo sikuwahi enda Tanzania. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza.
First,
After that, wakati wenye nilikuwa nafanya hiyo CT scan nikaambiwa my collarbone ilivunjika.
aha.
Kwa hiyo inafaa kukuwa replaced na kachuma.
Aha.
And also my right rib moja, and also kidney imekuwa damaged. Sasa ikawa ni mtihani. Ndio sasa nikakumbuka kwenye niko, mimi ni nani, mama ni nani.
Okay.
Tukaambiwa sasa tunaweza kuja Kenya. Ndio sasa nitibiwe huku kwa sababu Tanzania Kenyans are being charged double.
So ukarudi hapa. Ukaendeleza matibabu.
Nikarudi Kenya. Nikaendelea na matibabu. Sasa venye nilitoka clinic, kitu ya kwanza, sasa nitakuja alafu a period of sasa nikuheal kidonda ndio sasa nifanye operation ya my bega. Nikakaa a period of 1 month, 2 weeks, alafu nikarudishwa tena huko huko. Sasa in that period ndio sasa mama yangu akapigiwa simu na askari. Wakasema sasa wameambiwa hospitalini nimekuwa sawa, so mimi ndio nangojewa ndio tuandike statement. Nikapelekwa station. Ndio sasa habari iandikwe, mwenye alitugonga atafutwa. Nikapelekwa station sasa ndio niende nikajue ndugu yangu alikufa immediately. Kufika tukakuta polisi akatuambia tuingie, akaitisha majina, akaitisha kitambulisho. Hiyo wakati sikuwa na kitambulisho. Ndio sasa akasema marehemu. Venye alitaja marehemu, kwa sababu nilipokuwa tu sawa nilimuuliza mama yangu kitu ya kwanza, bro ako wapi? Akaniambia mama yangu ako na dada yake ako Bungoma. Akaniambia yeye hata hakugongwa, ako salama na ako Bungoma.
Kumbe alikuwa anakuficha.
Kumbe alikuwa ananificha.
So baada ya tukio la ajali, baada ya yote ambayo yalitokea, je, uliweza kupata kujua nani ambaye alisababisha ajali na labda kuna hatua za sheria zilichukuliwa?
Hakuna hatua ambazo zilichukuliwa.
Alijulikana?
Kesi ilizungushwa, ikazungushwa, mwisho wa siku ikatupiliwa mbali.
Ngoja, aliyesababisha ajali, aliyewagonga na kusababisha kifo cha mdogo wako, mlimtambua? Alijulikana ni nani?
Alijulikana. Na mpaka mtaani kwao ni hapo karibu na nyumbani, lakini I think alibribe kwa sababu kesi ilipotezewa mbali.
Mpaka leo?
Mpaka leo.
Umesema ajali ilitokea mwaka gani?
2017.
2017.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna chochote wala hamkupewa ati malipo yote ya matibabu?
Hakuna chochote.
Story iliisha tu hivyo.
Iliisha. After story kuisha sasa ndio mambo yakanibadilika. Kwa sababu baba mlezi alidhani atalipwa mtoto wake venye alikufa. Hakulipwa chochote. Sasa akanigeuzia. After kesi kuzungushwa mara moja, mbili, tatu, ikawa ikatupiliwa mbali. Sasa wakati niko nyumbani, huyo baba, unajua sasa venye nilipata ajali, mkono ilivunjika, niko na chuma, kuna vitu ambazo sifai kufanya, kama kitu mzito sifai kuinua. But hakuwa ana consider hivyo. Alianza kusema kama afadhali mimi ningelikufa mtoto wake abaki. Ilikuwa ni uchungu sana kwa sababu hata mimi mwenyewe kama ningejua huyo ndiye ndugu wa kipekee. Kama angekufa mimi singeenda. Nilibaki na ile majuto. Lakini yasingesaidia. After that kwenda nyumbani, baba alipima shamba akasema tunafaa kuilima. Na unajua mkono yangu haifai kuguza jembe. Na nilipoenda kulima juu amenizima, siwezi nikajitetea, siwezi nikaongea. Wakati nilinua jembe ya kwanza, ya pili, na ujue ukumbuke tumemwacha mama nyumbani. After kuinua jembe mara ya kwanza, ya pili, mkono ukaanza kuvuja damu. Yeah. So ikawa I have to be operated the second time juu waya ilikatika. After that, after kuoperatiwa mara ya pili, baba akanifukuza nyumbani.
Akakufukuza?
Yeah. Akaniwekea bagi yangu nje saa 5 za asubuhi. Nikamkuta mama yangu sokoni, nikamwambia amenifukuza. Sasa nishajua si baba yangu.
So ukaenda wapi?
Sokoni, mama yangu ni wa soko. Nikamkuta mahali ambapo ako sokoni.
So mama alikupatia ustiri, alikupatia ama ulienda wapi sasa?
Nilienda, akakuja na hasira sana nyumbani.
Mama.
Akamuuliza mbona ananifukuza nyumbani. Huyo baba akamuita, wakaenda just a chamber. Wakaongea, nikaona mama amerudi sokoni.
Na wewe?
Nikaenda kwa kina rafiki yangu.
So mamako pia aliacha?
Yeah.
So kwa rafiki yako uli
Nikawa sasa sina kwa kwenda, nililala nje hiyo siku. Kwa sababu niliona mama amerudi sokoni. Na bagi yangu imewekwa nje. Nikachukua bagi yangu, nikaenda kwa kina rafiki yangu.
So uliishi kwa rafiki yako kwa muda gani?
Kwa muda wa wiki 2.
Baada ya hapo ulienda wapi?
Baada ya hapo nikaajiriwa kazi ya nyumba Nairobi. Na kazi ya nyumba ikanishinda kwa sababu ya mkono. Sasa nikahangaika sana. Nikasikia kuna mambo ya kwenda Saudi. Ndio nikaamua
Ku apply.
Yeah. Nikaenda training. Na sasa venye nilifanya operation, mkono ilirudi kwa sababu nilifanya kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Unaona siko nyumbani, nilifukuzwa nyumbani. Sasa ni maisha ya Nairobi, unajua lazima ujitume, na pia nilikuwa najichunga sana nisije nikamess. Sababu maisha yalikuwa magumu sana na niko peke yangu. Kwa hiyo ningedanganyika tu. Yeah, so nikachoka na maisha ya Kenya, nikasema hata kama ninaumwa, wacha niondoke niende Saudi, nikajaribu bahati yangu. Na pia nilikuwa nimechoka na maisha. Nilikuwa nasikia mtu akienda Saudi au rudi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naendea kifo changu. Sikuwa naenda kupata pesa wala nini. Hata sikufungua account, sikufanya chochote. Nilipanda ndege nikaenda. Sasa muda ambao nilihisi tu bado yule ni mama yangu, hata kama ako vile ni mama yangu. Kwa hiyo nikaondoka, it was on Friday na flight yangu ilikuwa Tuesday. So nikaenda nyumbani nikahesabu nitaenda Friday, nikae Saturday na Sunday nirudi Nairobi. Sasa wakati nilifika nyumbani ndio mama akaniambia hakuna surprise. Nikashindwa anakuwa na surprise aje, and we are not that close. Mama yangu she is very tough. Sasa nikashindwa leo, why is she being nice? So nika think twice. Kumbe anataka kunipeleka kwa ambayo ni baba yangu.
Alikupeleka?
Alinipeleka.
Aha.
Na cha kusikitisha ni hapo tu jirani alikuwa ni baba ya rafiki yangu.
Ni wapi?
Wakati huyo baba angenifukuza nyumbani, nilikuwa naenda kwa kina rafiki yangu ambaye anaitwa kama mimi. Ningefaa kuitwa Purity, lakini baba alijitokeza kama niko na ID. Sasa hiyo niko 20 years, mama yangu akaniambia kuna mahali ananipeleka.
Akwambia huyu ndio babako. Na umekuwa ukimuona huyo baba?
Akanipeleka. Yeah.
Haukuwa unajua tu kwamba ni babako. Alikukubali?
Hata alinikubali.
Alikupokea?
Alinipokea, lakini mimi sikumpokea.
Kwa nini? Kwa nini?
Wakati nilifukuzwa siku ya pesa ya mtihani, nilipatana na huyo baba barabarani. Kwa hiyo mimi nilimjua kama baba ya rafiki yangu.
Ukamwambia? Na ukamwambia?
Akaniuliza nini nafanya kwa barabara asubuhi. Nikamwambia nimefukuzwa pesa ya mtihani. Hakuniuliza wakati anajua mimi ni mtoto wake. Na kufika nyumbani ndo nikajua yule si babangu. Na ndo nikalia sana, na pia mamangu hakuniambia kama huyo ndiye babangu. Amekuja kuniambia nyumaye kabisa.
So mpaka leo hii hauko na ukaribu wote na babako mzazi?
No.
Wow, that is very sad. So ulienda SaudiArabia.
Nikaenda nyumbani, nikapata Saudi, nilipata mahali kunaitwa Riyadh ya nyumba.
Ukapata job wapi? Kazi gani? Aha. How was it?
Nikitoka huku, wakati tulienda training, walimu walikuwa wanatuambia huko kazi ni part time, kuna kupewa off, so nikaona itaniweza kwa sababu mimi I'm very fragile. Nimekuwa nikisumbuliwa na mwili sana. Nimekuwa nikisuffer from ovarian cyst na nimesumbuliwa pia endometriosis. Yeah, it's been misery after misery, pain after pain. So nikajisikiza nikaona kama ni part time tutasikizana na hiyo kazi, lakini in either way mimi nilikuwa ready kwenda. Ndio nikaambia agent kwamba mkono wangu bado haujapona, kwa hiyo nikifika nitapewa break ama nitafanyishwa kazi mingi. Agent akanidanganya akaniambia nikifika ataongelesha boss wangu the first one month sitafanya kazi. Kwa hiyo nikaenda nikijua mwezi moja nitakuwa nimepona.
Did it happen like that ama uliingiza kazi?
No.
How did you manage?
Nilienda immediately. So kufika nikaendewa airport. So mimi ninajua kwamba the first month sitafanya kazi kwa sababu mkono haujapona. Lakini nilifika tu immediately na kuanza kufanya kazi. The first month, and pia tulikuwa tumeambiwa kuhusu mshahara. Mshahara ilikuwa tulipwe 160,000. That's what nilikuwa nimeambiwa, kwa sababu by the time nilitoka Kenya nilikuwa nafanya kazi Two Rivers.
Lakini
I was being paid 30,000. So nikaona wacha niende ni better.
ni better.
Kumbe nitalipwa pesa kidogo hata kuliko 21,820.
Ulipewa pesa ngapi? Na huku umeacha shilingi 30,000. Hauna choice ya kurudi?
Nilikataa kwa sababu nilipoona nilipelekwa, alafu nilipelekwa kwa Mwarabu ambaye hajui Kizungu na mimi sijui Kiarabu. Sasa you can see the communication ilikuwa very hard and the boss, yeah, the boss was so tough.
Mnaongea kwa gestures.
Angeniambia kitu na aende, utabaki umechanganyikiwa.
Oh my God, umepitia vitu vingi. Uligunduaje kwamba unaumwa, kwamba una ugonjwa? Hii issue ya wewe kugunduliwa kwamba kuna saratani na labda ni saratani ya nini, ilianzaje?
Nilikuwa kwa contract before. Sasa watoto wa huko walikuwa violent sana. Na nikiwashtaki kwa boss, boss hafanyi chochote. Ananiambia ni babies na wako na miaka 17 na 15. Sasa kulingana na huyo mtoto angetaka kuniambia kitu lazima angekuja na kitu ambayo ameshikilia na nigonga nayo. Sasa nikakuwa naumwa na tumbo ya chini, that is my lower abdomen. Kupelekwa hospitali, tulikuwa tunapelekwa tu dispensary, unapewa Panadol. Lakini venye tulienda ikaonekana ni serious. Akaambiwa nipeleke hospitali ambayo ni kubwa, ambayo inaitwa King Fahad Referral Hospital. Aliponipeleka huko akaambiwa kwamba ovarian imefura, the cyst imefura, so unafaa kufanya operation. So yeye kama boss anafaa kuweka sahihi.
Nikaambiwa, nikabukiwa ambao ningefanywa kesho yake asubuhi, so we were to go home and then ni prepare alafu tukuje assign ndio sasa nifanyiwe upasuaji. Bosi wangu kufika asubuhi yake nikidhani kama atakuja, yani tutaenda hospitali, hatukwenda. Akapotelezea mbali, akaenda kazini kama kawaida. Sasa hiyo siku nikamlilia agent wangu, nikamwambia niko mgonjwa, lakini boss naona hakuna chochote ambacho anafanya. Agent wangu akaniambia, sasa unataka mimi nifanye nini?
Wow.
Ya, nikamwambia anisaidie na kama sio hivyo mimi nitatoroka. Akaniambia kama nitaweza kutoroka nitoroke, bora yake nikishikwa nisimtaje. Na huo wakati niko na uchungu mpaka ninatembea kama ninainama. Ndio sasa nikatoka kwa barabara mimi, nikaacha nguo, nikaacha kila kitu.
Ukatoroka.
Nikaondoka, ninaenda polisi.
Ukaenda wapi?
Kwenda niwaambie wanirudishe nyumbani kwa sababu niko na uchungu sana.
Aha.
Kwenda polisi wakanifukuza.
Eh?
Nikarudi nyumbani kwa bosi wangu.
Aha.
Sasa hiyo siku nilirudi nyumbani, bosi wangu hakuja nyumbani mapema, ilikuwa siku ya mpira na mimi niko na uchungu. Kwa hiyo nikaamua kukimbia. Kwenye Facebook kuna zile kwa hii Kenyans working in Saudi Arabia nilikuwa naona fuatilia sana, ndio in case of anything inafanyika na kuwa updated. Kwa hiyo nikaona kuna watu wanaitwa Kemboi na kuna watu ambao wanasema kama unataka kukemboi namba yangu ndio hii.
Aha.
Ndio nikapata mmoja wao, nikatoka mahali kunaitwa Riyadh nikaenda mahali kunaitwa Dammam.
Aha.
Aliniambia nitoke huko kwa sababu bosi wangu akinitafuta, ujue kutoroka ni dhambi, huko haikubaliwi.
Ah.
Akaniambia nitorokee mahali mbali ndio hata nikitafutwa nisipatikane.
Aha.
Nikaacha kila kitu, nikaondoka nikaenda.
Aha.
Ilikuwa pesa mingi lakini sikuwa najali kwa sababu niko na uchungu na bosi wangu hanisaidii. Nikafika nilipofika na nikalipa. Na yenye ilibaki nikafanyia kazi nikailipa.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio ilikuwa mwanzo wa shida. Kwa sababu nilidhani nikitoroka nje, nilikuwa nimeambiwa pesa ya nje ni mingi kuliko ya ndani.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo nilipotoroka nikidhani nitasaidika, kumbe sikusaidika. Nikaanza kuwa na majuto na laiti singelitoroka, kwa sababu ukitoroka ukiwa nje kurudi Kenya ni ngumu sana, kwa sababu tukifika unanyang'anywa ID na unanyang'anywa passport.
Aha.
Kwa hiyo kurudi Kenya ikakuwa ni ngumu. Maisha ilinisumbua sana kwa sababu nyumba ni kubwa. Kwenye nilikuwa nyumba ilikuwa ndogo. Kwenye nilienda kunaitwa Dammam nyumba ni kubwa. Kwa hiyo ikawa unaona na maumivu yangu na mwili wangu nyumba zikaanza kunilemea. Na pia I am suffering from niko na asthma.
Aha.
Kuna sifai kutumia vitu zinaitwa kama Clorox, na huko Clorox ni lazima. Kuna zingine za kufuta ukuta, kuna zingine za kufuta mafuta. Sasa hizo chemicals.
Zilikuathiri. So uligunduliwa vipi kwamba una saratani?
After a period of 2 years ndio sasa nikaanza, nilikuwa sipatagi usingizi. Na pia naumwa na joint sana. Nikienda hospitali, kuna hospitali ya foreigners huko inaitwa Safa. Wananiambia ni hypertension, sijui ni arthritis, sijui nini. Sasa siku moja nilikof damu. Ikawa ni serious. Nikaenda hospitali. Daktari akaniangalia akaniambia anafaa kunipima damu. Sasa kupima damu nikaambiwa ningoje after 24 hours. Nikangoja after 24 hours na ujue ninaenda peke yangu. Nikaenda nikapata yani results zikatoka, nikaambiwa kwamba niko na ugonjwa ambao unaitwa acute. That is saratani ya damu. Na nikaambiwa as soon as possible nimlete bosi wangu ndio nianzie matibabu. Na ujue mimi ni kemboi.
Umetoroka.
Yeah.
Kwa hivyo ni shida.
Sina boss, sina, kuna kitu inaitwa igama. Kwa hiyo sina igama, igama ilichukuliwa.
So how did you get help?
There was a friend of mine alikuwa Mwarabu. Alikuwa ananitongoza. Sasa ikabidi nimekubali. Ndio sasa akanisaidia na kitambulisho cha dada yake, ambapo nionekane kama mimi ni resident wa Saudi ndio niweze kupata fast. Alitumwa na Mungu. Akakuja tukaenda hospitali na igama ya huko ya dada yake ambaye alikufa juu ya cervical cancer.
So hapo ndo kasaidika.
Yeah.
Aha.
Hapo ndipo nikasaidika, nikafanyiwa biopsy na nikafanyiwa blood transfusion, sababu damu ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni mbaya. Lazima ingetolewa niwekwe ingine na ilihitaji pesa. Kwa hiyo nilikuwa ninasukana, ninajaribu mpaka kudungana masikio kwa sababu mkono sometimes kazi ya nyumba inanilemea. Nilikuwa najikaza sana kwa sababu nilitoka nyumbani ndio nibadilishe situation. Kwa hiyo nilifight sana nisirudi kwa ile situation yenye nilikuwa.
Okay. So how did you Get back to Kenya and labda kwa ufahamu tu umefikia wapi, labda ni iko stage gani hii saratani, matibabu yanaendeleaje?
Iko stage 2. Wakati wenye nilitoka huko nilikuja na result kutoka na huko, lakini kufika Kenya zikakataliwa. Nikaambiwa already nilikuwa nishafanya chemo first session yote, all the doses nilikuwa nishapokea, transfusion ya damu nilikuwa nishafanywa. Sasa wakati nilihisi pesa zimeisha, kila mtu amenitoroka, mpaka chemotherapy nilikuwa naenda peke yangu. Nikaona nikufa na kufa. Ilifika mahali nikaambiwa hiyo ugonjwa inanikula haraka. Sababu the first time ilikuwa confirmed ndio nywele yangu ikaanza kung'oka. Nilikuwa na dread. Ukiangalia sina nywele. Like, yeah. So ilikuwa inanipeleka mbio sana. Na pia nikaambiwa kuna chakula ambayo sifai kukula. So kulingana na hivyo nikahisi ninaisha. Na pia nikaambiwa hiyo ugonjwa haina tiba. Na nikapewa death rate ya 5 years. Yeah. Nikaambiwa ugonjwa ambao ninao, nywele hazitamea tena na zikimea zinakatika.
That was when uliambiwa hiyo?
April.
This year.
Yeah. So ndio nikaona tu I surrender nikuje nyumbani, hata kama pesa ambayo nilikuwa nayo nililipia hizo vipimo. Kwa sababu niliambiwa nafaa kufanywa biopsy, nikalipia na pesa yangu.
Wakati ulipokuwa kule Saudi Arabia ulinifahamisha kwamba ulikuwa unasaidia nyumbani sana.
Yeah.
Pesa ulikuwa unapata ulikuwa unatumia nyumbani kwa mamako.
Yeah.
Ulikuwa unamtunza mamako.
Hata kuna dada yangu ambaye ananifuata, aliugua, alijihusisha na mihadarati, so akakuwa mwenda wazimu. Most of money nilitumia kumpeleka rehab, lakini wakati nilihitaji msaada wao, there was no one.
So wakati ukiwa Saudi Arabia ulikuwa unawasaidia, lakini wakati uliporudi nyumbani ukihitaji msaada hawajakusaidia.
Yeah.
Sasa ama labda wanakusupport sasa hizi kwa njia yoyote?
Hata mama yangu anasema hakuna kitu yenye anaelewa.
Eh?
Yeah.
Anasema hakuna kitu?
Anaelewa. Like time yenye nilikuwa huko nikaona maisha yamekuwa magumu, nikamwambia kama mzazi aende kwa chief wa around, amwambie mtoto wake ako Saudia, anamuitisha nyumbani, kwa sababu ingekuwa very easy. Hata singekuta mahali naambiwa TikTokers, kwa sababu TikTokers walinichangia ndio niweze kumaliza bili ya hospitali, kwa sababu nilikuwa nadaiwa na nilifungwa.
Huko. Ukiwa Saudi Arabia ulifungwa?
Kwa hiyo makaratasi yangu ya hospitali yameandika Kenyan prisoner with a history of leukemia. Yameandikwa hivyo. Niliwekwa pingu mikono na miguu kwa sababu nilikuwa hospitalini, bili imekuwa kubwa, bosa hakuna, mimi ni kemboi, so nikashikwa, nikakaa jela wiki moja. After kukaa jela wiki moja ndio nikaanza kutokwa na damu na masikio na mdomo na mapua, wakanipeleka deportation.
Ndio ukarudishwa nyumbani.
Yeah. Nikaandikiwa barua ya emergency traveling kutoka embassy, ndio nikakuja nyumbani.
Ulipokuja nyumbani ulienda kwenu ama ulianza?
Nilienda kwetu. Yeah.
Unasema kwamba wamekutelekeza hawakusaidii.
Yeah, sasa wakati nilifika nyumbani, unajua ni muda wa karibu miaka 4 sijakuwa nyumbani. Mama yangu hajawahi tengeneza that time of asking me how was Saudi, ulikuwa unaendeleaje, maisha yalikuwaje. She has never created time for that. She's always busy.
How are you managing this, huu ugonjwa huu? Unajua ni ngumu sana kusikia mtu ambaye ana saratani na amepewa mpaka siku za kuishi bado ana nguvu ya ku. How are you taking this?
At first it was so heavy. Nili lose weight sana kwa sababu nilitoka kutoka 60 kgs to 38 at the period of 1 month. Na ikawa nyumbani venye, yani mama yangu venye tu, unajua she's the only one that I have. Kwa sababu
Did you accept it? Umejikubali? Umekubali?
nimejikubali juzi tu, like I have a week. Nimeishi kujifungia kwa nyumba, I don't go out.
Sasa hivi umekubali situation, umekubali?
Sahii nimekubali na chochote ambacho kita, yani anything that will happen nita accept, kwa sababu niliambiwa na mtu acceptance is the first step of healing, and whenever you accept something ni hivyo. Nimeachia God.
Mungu atakusaidia.
Yeah.
Msikilizaji, labda umesikia story yake na umeguswa mahali ungependa kumsaidia ama ungependa hata kumboost katika kile anachopitia, tafadhali chukua hii fursa. Labda unaweza kupeana namba yako, uko radhi kupeana namba yako ya simu?
Yeah.
Peana tafadhali.
0741 13 4585.
07?
41 13 4585.
Aha. Irudie tena.
0741 134585.
Tafadhali kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie.